Mpendwa mtazamaji, hii leo katika Sema Nami tunazungumza na Waridi Tamu, msanii chipukizi anayeimba na kutunga mashairi. Karibu sana Waridi. Labda tuanze kwa kutuelezea kidogo kuhusu historia yako.
Natokea magharibi ya Kenya, ndiko nilikozaliwa na kulelewa, nikasomea huko huko magharibi ya Kenya.
Na haya mambo ya mashairi ya vina ulianza kuyapenda lini?
Mwanzo kabisa mimi ni mtu ambaye napenda kuhani mashairi. Mimi ni muhani, mimi ni manju. Kwa hivyo mimi nilianza kutunga mashairi ya rudhi ili yawe mepesi zaidi kwangu mimi kuweza kuyahani katika hafla tofauti tofauti.
Naam. Sasa umepita muda gani tangu umetoka shule ya sekondari?
Tangu nimalize kidato cha nne imepita karibia miaka 5.
Umepata mafanikio gani katika hii tasnia ya uimbaji?
Katika mziki nimepata mafanikio makubwa kidogo kulingana na sehemu ambazo nimeenda. Manake mziki umenisababisha nimetembea kwingi sana. Hata juzi nimekuwa kule jijini Dar es Salaam katika show zangu. Nimeenda kule Ethiopia pia. Nimeenda Uganda. Nimezuru kwingi sana. Na mziki ndio sasa hivi unanilipa. Unanifanya niishi mjini. Mziki unalipa, mziki ndio unanilipia kodi ya nyumba. Unanilia chakula, ndio unanifanya naishi mjini hapa.
Na sasa Waethiopia wale unawaimbia Kiswahili wanaelewa nini?
Wale kuna baadhi ya jamii ambazo zinapenda mahadhi ya Kiarabu Arabu. Kwa hivyo kule sasa nyimbo zangu za Kiswahili fasaha zinaendana sambamba na mahadhi yao.
Na upo wimbo wako wa Kiswahili Kitukuzwe, umeutunga wewe mwenyewe ama kwa msaada wa mtu mwingine?
Tumetunga pamoja, nimetunga kwa ushirikiano na msanii Mzuka ambaye anatokea jijini Dar es Salaam. Kiswahili kitukuzwe, Kiswahili kidumishwe, hadhi yake kipandishwe, duniani kisifike. Kiswahili kitukuzwe, Kiswahili kidumishwe, hadhi yake kipandishwe, duniani kisifike.
Kwa maoni yako, unadhani ni mikakati gani inapaswa kutekelezwa na serikali na wananchi katika eneo hili ili kupata kukisukuma mbele Kiswahili?
Katika eneo la Afrika Mashariki nimeona swala la Kiswahili hasa hapa nchini Kenya halijazingatiwa sana katika maandalizi ya hafla tofauti tofauti kama vile makongamano ya Kiswahili kama jinsi wanavyofanya kule Dar es Salaam. Manake hivi majuzi kuna raia wa kigeni wengi tu wametokea Marekani, Ujerumani, China, wanazungumza Kiswahili, wanafanya makongamano yao kama kawaida kule Dar es Salaam, wanaangaziwa katika vyombo vya habari. Mambo kama hayo ndio ningependa yafanyike hapa kwetu.
Labda wito kwa vijana ambao mara nyingine wanaona aibu kukizungumza Kiswahili.
Vijana wote ninawaeleza ya kwamba Kiswahili ni kama bidhaa ambavyo ndio vinaingia sokoni. Kwa hivyo Kiswahili kinalipa mno. Nawaeleza vijana wote kwamba wazidi kuzingatia Kiswahili, wala wasipuuzie Kiswahili. Maanake Kiswahili kimenifikisha mbali sana, kinanilisha hadi sasa, kimenisomesha na kadhalika.
Naam, mpendwa mtazamaji, nimekuwa nazungumza na Waridi Tamu, msanii chipukizi ambaye vile vile anatunga mashairi. Kutoka katikati ya jiji la Nairobi, katika Sema Nami, mimi ni Ken Walibora.